Muhadhara wetu wa leo tutakuwa na unwan athari za mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa masahabi zake. Jambo la mwanzo, tuwatambue wale ambao waliobeba ilmu ya Mtume wa Mwenyezi Mungu walikuwa ni watu gani, na vile vile walikuwa na umakini kiasi gani kuchukua mafunzo ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam neno kwa neno, herufi kwa herufi, mpaka ikawa kwamba imekuja dini imekamilika kwa kupitia wanafunzi hawa wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini jambo la pili, tuweze kujifunza kwao hata maeneo ambayo walitofautiana, walikuwa na adabu, walikuwa wakimpa udhuru mtu mwingine na ufahamu wake. Haya nimeyalenga katika muhadhara wetu huu wa leo biidhnillahi taala. Watukufu wa Islam, athari ya mafunzo ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa sahabi yalikuwa sehemu nyingi sana. Jambo la mwanzo, naomba niwatambulishe hawa waliopokea mirathi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Abdullah ibn Mas'ud, qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyyi, hao ni watu wameteuliwa na Allah wasuhubiane na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zile ni namba maalumu zimechaguliwa na Allah, na ndio maana mimi na wewe hatuja kuwepo kwenye kipindi kile. Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa cheo chake kikubwa aliandaliwa watu maalumu ambao wataendana na yeye. Qaumun ikhtarahumullahu li suhbati nabiyyi, hao ni watu wamechaguliwa na Allah wasuhubiane na mtume wake. Kisha akasema hao walikuwa ni a'maquhum ilma, walikuwa na ilmu ya juu zaidi, wa aqalluhum takallufa, na ilikuwa hawapendi kujikalifisha. A'maquhum ilma wa aqalluhum takallufa, walikuwa ndio wamebobea zaidi kwenye taaluma, na walikuwa vile vile ni aqalluhum takallufa, walikuwa hawajikalifishi sana katika mambo kama tunavyojikalifisha sisi. Naomba niguse zile athari ambazo zinazoonekana kwenye mafunzo ya Mtume kwa masahabi wake. Eneo la mwanzo, walikuwa makini sana wakati wanapokea sheria. Sahabi, Mtume wa Mwenyezi Mungu anapozungumza, kama wanavyosema, kaanna ala ruusihim at-tayr, kana kwamba kwenye vichwa vyao ule utulivu kama kumetua ndege. Na ndege mara nyingi hatui sehemu isipokuwa ina utulivu. Ikiwa binadamu ametulia mpaka ndege anaweza kutua kwenye kichwa kama vile amekufa. Kana ala ruusihim at-tayr, walikuwa makini katika kupokea sheria, na ndiyo maana sheria ya Allah imekuja kamili. Wapokezi walikuwa makini sana. Riwaya ya Imam Muslim ambayo ni maarufu inaitwa hadithi ya Jibril, anasema sahabi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, kunna julusa inda Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa tumekaa na Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Ittala alaina rajulun, ghafla akajitokeza mtu, shadidu Bayadhi thiyab, kavaa nguo nyeupe sana. Shadidu sawadi sha'r, alikuwa na nywele nyeusi sana. Wala yura alayhi atharu safar, haonekani athari ya safari. Wala yaarifu minna ahad, na hakuna yoyote anemtambua. Hatta jalasa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akaja taratibu mpaka akakaa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akakutanisha magoti yake na magoti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, na akaweka vitanga vyake vya mikono kwenye mapaja yake. Hii riwaya kidogo yatatiza, lakini imekuja riwaya nyingine inasema wa wadaa kaffaihi ala fakhidhai nabii sallallahu alaihi wasallam, akaweka vitanga vyake vya mikono kwenye mapaja ya Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala ya Muhammad akhbirni anil Islam, kaambia Muhammad, hebu niambie Uislamu ni nini? Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam akamfahamisha Uislamu, akamwambia sadaqta. Akamwambia niambie imani ni nini? Akamfahamisha nguzo za imani, akamwambia sadaqta. Niambie ihsani ni nini? Akamfahamisha nguzo ya ihsani, akamwambia sadaqta. Akamwambia niambie kiyama ni lini? Akamwambia anayeuliza inawezekana ajua zaidi kuliko aliyeulizwa. Akamwambia nifahamishe alama zake. Mtume akamwambia alama za kiyama mojawapo antalida al-amatu rabbataha, kuzaa mjakazi bwana wake, kuwaona watu wa chini wamenyanyuka juu, wajenga majumba ya fahari kabisa. Mwisho asema akaondoka. Hii nitaka nikupe picha ndugu yangu Muislamu. Masahabi walikuwa makini sana wakati wanapokea ilmu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na umakini, angalia hadithi anaelezea sahabi Umar radhiallahu ta'ala anhu, asema kwa tumekaa ghafla akatokea mtu mwanamume mwenyewe kwa kavaa nguo nyeupe sana. Wanaanza kutaja wasfu, wasema alitaja sifa 8 kabla ya lile swali alilouliza. Wamemwangalia wale kuja kuuliza mpaka mavazi. Shadidu bayadhi thiyab, kavaa nguo nyeupe sana. Mimi na wewe kama ndio wapokezi wa sheria kipindi hichi, tungesema alikuja mtu, alipokuja tukauliza Uislamu ni nini? Lakini mabwana hawa walikuwa makini, wanaanza kutaja sifa za muulizaji. Wasema alikuwa kavaa nguo nyeupe sana, lakini pia alikuwa na nywele nyeusi sana, tofauti tu ambayo tumezoea. Alafu la yura alayhi atharu safari, haonekani kwamba atoka safari, haonekana kama akatoka sehemu ya karibu, hana vumbi, hana uchafu. Lakini tutashangaa hakuna yoyote anemjua. Kisha akaanza kutaja mtindo wa kukaa. Hii inaonekana umakini. Asema alipokuja akakutanisha magoti yake kwenye magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akaika vitanga vyake kwa mikono kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akauliza. Hii watukufu Islam inaonyesha umakini mkubwa kwa kiasi hakuja kuuliza tu kwamba akaelezea kisa cha huyu bwana alipokuja, kwamba alipokuja akakaa akauliza, ya Muhammad, niambie Uislamu nini? Akataja sifa karibu 8 ambazo ukiziangalia kama ziko nje ya muradi. Lakini hii napenda kuambia watukufu wa Islam, masahabi walikuwa makini katika kupokea sheria, mafunzo, ilmu kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bali hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam Ya kuangalia masahabi jinsi walivyokuwa makini, ambayo imekuja hadithi fil muttafaq alayhi, hadith qala alayhi salatu wassalam, ala unabbiukum bi akbaril kabair, hivi siwafahamishi dhambi kubwa katika madhambi makubwa? Qulna bala ya Rasulullah, tukamwambia kwa nini, tuambie. Akarudia Mtume wa Mwenyezi Mungu, ala unabbiukum bi akbaril kabair, siwaambii dhambi kubwa katika madhambi makubwa? Qulna bala ya Rasulullah, tuambie Mtume wa Mwenyezi Mungu. Akarudia tena Mtume wa Mwenyezi Mungu, ala unabbiukum bi akbaril kabair. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu akizungumza pointi mama ilikuwa anaikariri. Na ndio maana rawi aliyopokea hadithi hii idadi hakuiacha, akasema thalatha, alisema mara tatu. Alishraku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa uququl walidain, na kuwaudhi, kuwadharau, kuwatupa wazazi wawili. Kisha anasema rawi, wakana muttakia, Mtume ilikuwa wakati anazungumza ilikuwa kaeka mkono wake hivi kama alivyokaa shekhe wangu. Wakana muttakia, ilikuwa kaegemea mkono wake mmoja hivi. Rawi hajasahau hata ule mkao wa Mtume wa Mwenyezi Mungu hajauacha. Aliposema alishraku billah, katika yale madhambi makubwa ni kumshirikisha Allah, wa uququl walidain, wa kana muttakia fajalas, alikuwa amekicha mkono hivi, lakini alafu akakaa sawa. La tatu akasema ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, kusema uongo na kushuhudia uongo. Fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat, hakuacha Mtume wa Mwenyezi Mungu anakariri mpaka tukasema afadhali Mtume anyamaze, tosha. Kama Waislamu tunataka tuelewe kitu, sahabi anachukua kila kitu mpaka mkao. Haya mawili alisema Mtume kakita mkono, lakini la mwisho la tatu asema Mtume akakaa vizuri. Hata mkao pia sahabi anaelezea. Na ndio maana masahabi walikuwa makini sana sana kuliko mtu anavyotasawar. Mwanafunzi, pigia mfano wa mwalimu bora duniani, ana wanafunzi wamefanya vizuri katika historia ya dunia. Hakuna kiumbe ambaye alikuwa na wanafunzi wazuri zaidi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana leo tuna nukuu namna gani kuna baadhi ya vitu mwanafunzi anaweza kabisahau wakati anaelezea story au kisa, lakini sio sahabi. Hadithi ambayo imekuja fi Bukhari ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam anaelezea mawaqif al-akhirah, anazungumzia ile safari ya mwanadamu, ndiyo wameshaingia ndani ya janna, na wale ambao wako ndani ya moto, na Mwenyezi Mungu atukinge, sallallahu alafia, wameingia ndani ya moto. Kuna bwana mmoja ambia Allahumma Allahumma sarf wajhi anin nar. Mtume Mwenyezi Mungu anasema kuna mtu mmoja ndiye wa mwisho kuingia ndani ya janna, ndiye wa mwisho kutolewa ndani ya moto. Sahabi Said al-Khudri anaelezea ile tukio, anasema, anamwambia Allahumma, e Mola wangu, isrif wajhi anin nar, Mola wangu uso wangu utoe uweke mbali na moto. Mola wangu usinifanye mimi nikaa katika viumbe wachafu. Akhrijni asrif wajhi anin nar. Allah jalla jalalu ambia mja wangu, nikiondosha uso wako na moto utaomba kitu kingine. Ambia Mola wangu, ukiondosha uso wangu na moto sitaomba kitu kingine. Fayakhudhu min Allahi almawathiq, atakula viapo, Mwenyezi Mungu ataondosha uso wake na moto. Thumma yaskutu ma sha Allah, kisha atanyamaza kipindi kidogo.
Baadaye ambia Allahumma akhrij minan nar, Mola wangu naomba unitoe ndani ya moto. Mola wangu usinifanye mimi nikawa ashqa ibadik, nikawa katika wale viumbe waovu, nitoe Mola wangu. Allah amwambia mja wangu, nimekwambia wewe nikiondosha uso wako na moto utaomba kitu kingine. Mola wangu ukinitoa mimi ndani ya moto nitaomba nini? Mimi nitatoka, atakuwa niko ndani ya amani. Atakula viapo, Allah atamtoa ndani ya moto. Fayurfa'u lahu shajara, ataoneshwa mti, atanyamaza kimya kwa muda, kisha aambie Allahumma qarribni min tilka shajara, Mola wangu naomba mimi pale chini ya mti nitapata kivuli, nitakula matunda yake, nitakunywa maji pale, sitaomba kingine. Ambia mja wangu, ma aghdarak, mja wangu mbona unavunja ahadi zetu? Kisha Mwenyezi Mungu atampa idhini, ataenda kwenye ule mti. Akifika kwenye mti pale ataanza kupata harufu ya pepo, atatulia kipindi kirefu, kisha mwambie Allahumma, Allahumma qarribni ila babil janna, Mola wangu mimi nitakaa pale mlangoni tu basi, nishafika pale nitatosheka, nisiingie ndani, niwe mlangoni tu pale. Ambia ya abdi ma aghdarak, mja wangu ma aghdarak. Mtume Mwenyezi Mungu wakati huo anaelezea hadithi hii alitabassam. Namna gani kila akiona neema ndogo anaomba. Mtume Mwenyezi Mungu alipofika hapa, bwana nilipoomba mkifika mlangoni tusiombi kingine. Mtume alitabassam. Katika jambo la ajabu sasa, rawi wa hadithi Abu Sa'id Al-Khudri wakati aelezea hadithi hii alitabasamu na yeye wakati aelezea, kisha akawaambia matabi walikuwa wakimsikiliza, kwa nini hamniulizi kwa nini nacheka? Akamwambia kwa nini wacheka? Sema Mtume alipotuelezea hichi kisa, alipofika hapa alicheka na mimi nacheka. Allahu Akbar. Na hata mimi nacheka au msicheke? Ndivyo walivyokuwa wanavyopokea kile kicheko katika ile, aona kama ni moja katika ilmu kisipotee. Na ndio mwana ruwatu wa hadithi wakielezea hapa, wakifika hapa wanacheka. Na mimi wala siifanyii khiana, hakika. Ngoja nicheke jamani. Kabisa. Ndivyo walivyokuwa, hata kicheko kidogo. Na hii inatupa kwamba walituletea kila kitu. Ndio imekuja kauli sema hivi, qifu haithu waqafa alqaum fa innahum an ilmin waqafu, simameni pale waliposimama watu, kwa sababu walisimama kwa ilmu. Si kwamba walisimama hivi hivi, walikuwa wanatuletea mpaka makunjo ya uso ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam. Tueleze hapa Mtume wa Mwenyezi Mungu alikunja uso wake, hapa Mtume wa Mwenyezi Mungu alicheka mpaka akaonekana magego yake. Hii ni ishara ya wazi waliopokea ilmu walikuwa makini sana. Watukufu Waislamu, bali imekuja riwaya Mtume wa Mwenyezi Mungu alipoingia Makka sallallahu alaihi wasallam, sema in wajadtum fulanan wa fulanan wa fulana faqtuluhum, mkimkuta fulani na fulani na fulani, kama watu sita hivi walifanya matukio mazito, Mtume asema hawa waueni. Hata mkiwakuta taallaqu biastari al-Kaaba, wameshika mapazia ya al-Kaaba wananing'inia, waueni. Ndani ya watu sita hawa kulikuwa na Abdullah ibn Abi Sarh. Abdullah ibn Abi Sarh. Abdullah ibn Abi Sarh ni ndugu wa sahabi Uthman bin Affan, wamenyonya pamoja, akhu min ar-radhaa. Uthman akajisi kwamba ana cheo kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa nini simchukue ndugu yangu nikamuombee? Akamwambia ndugu yangu njoo, panda kwenye farasi twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaja, Mtume amekaa na masahabi. Watu wa Madina hawamjui, watu wa Makka wanamjua Abdullah bin Abi Sarh.
Kuja naye mpaka amefika pale, akamwambia ya Rasulullah, na kuomba msamehe Abdullah bin Abi Sarh. Mtume wa Mwenyezi Mungu akanyamaza kimya sallallahu alaihi wasallam. Ukapita muda, jamani, anayeomba ni Uthman, sahabi asdaqu nasi haya, ambaye ndio mume wa Ruqayya na Umm Kulthum, kipenzi cha Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Mtume anyamaza kimya, ashindwa kumwambia sitaki. Akarudia tena Uthman baada kupita muda, mbia ya Rasulullah, msamehe Abdullah bin Abi Sarh. Mtume akanyamaza tena kimya sallallahu alaihi wasallam. Pakapiga kimya, watu wanatazamana. Uthman akarudia tena, ya Rasulullah, na kuomba msamehe Abdullah bin Abi Sarh. Mtume akaitikia akasema, qad fa'alt, nimefanya. Hata lugha unaona imetumika, msamehe, sema nimemsamehe, sema qad fa'alt, nimefanya hivyo. Neno likawa tofauti, ndio sasa samehewa. Uthman bin Affan akaondoka na ndugu yake. Alipoondoka, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anawaambia hivi, jamani, hapaja kuwa na mtu mjanja mwenye akili barabara. Mimi nimesema auawe yule, kaletwa, mmeambiwa nimenyamaza, mara pili nimenyamaza, kwa nini hamjamuua? Masahabi wakamwambia, ya Rasulullah, ungetufinyia jicho tu. Kwa bahati mbaya mimi siwezi kufinya jicho moja, lakini ungetufinyia jicho tu kwamba msamehe, kafanya hivi, tungekuwa tushammaliza. Faqala sallallahu alaihi wasallam, ma kana linnabii an yakuna lahu kha'inatal a'yun, haifai kwa mtume awe ana kiini jicho, bimaana anafanya khiana na jicho. Na wanasema na chuoni, Mtume Mwenyezi Mungu aliogopa, kwa sababu angesema alipokuja Uthmani akaomba, Mtume akanyamaza kimya, akaomba mara pili, Mtume alifinya jicho. Masahabi wangelichukua hili, walikuwa makini sana. Mtume akakataa hili sallallahu alaihi wasallam. Watukufu Islam, wallahi muhadhara natamani ingekuwa ni research ya kitabu, lugha za mwili walizozichukua masahabi kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, dilalat za ishara, mpaka dini imefika kwetu ikiwa kamili. Mimi kwenye muhadhara siwezi kuwashika nyote, lakini kwa hii riwaya sasa mwenyewe aliyeambiwa ili kuambia mpaka kushike mabega, yani anaona kama vile katika ufikishaji, kwa nini mtume alishika mabega, bali akitakuelezea mpaka kushike bega naye. Na ndio wanasema jamani, viumbe hawa vile kutajwa wakaambiwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu wana istihqaq. Kwanza Allah mwenyewe amewaridhia, lakini kazi ya upokezi wa mafunzo ya mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam walikuwa wapo makini sana. Inda al-ada, sahabi kachukua maneno ya mtume wa Mwenyezi Mungu anayafikisha. Siku moja Abdullah ibn Umar anaelezea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bunya alislamu ala khamsi, bunya alislamu ala khamsi. Akataja mwisho akasema wa hajjul bait wa saumu Ramadhan, kwenda haji alafu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anatokea mtu ambia la, kwanza ni saumu alafu ndio haji. Asema la, hakadha samituhunna min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hapana, hivi ndivyo nilivyopokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa makini wakati washachukua maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu wanayafikisha kwa umma, hataki kuongeza kitu wala kupunguza kitu. Na ndio maana Hata utakuta masahabi wakati mwingine walikuwa wengine wanaogopa kuzungumza sana maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa sababu wasije wakapunguza katika vile vitu ambavyo Mtume wa Mwenyezi Mungu amevitaja pia akaviacha. Inda al-ada, masahabi walikuwa makini katika kupokea ilmu, lakini walikuwa makini katika kufikisha yale ambayo wameyapokea kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Siku moja sahabi anaitwa Abu Talha radhiallahu ta'ala anhu amekaa akiona masahabi wanatukanwa, na wanaotukanwa wengine ni wale ambao Mtume wa Mwenyezi Mungu kawataja kwa majina kwamba ni wa peponi. Na sahabi hata kama hajatajwa jina, lakini kumtusi ni katika madhambi makubwa. Na mpaka anasema Hasan al-Basri, ukitaka kumjua mtu asiyempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muangalie anaishi vipi na wanafunzi wake, anawatazama vipi wanafunzi wake. Kimona anawatusi, basi ujue sio kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amepanda kwenye mimbari baada ya kuona masahabi wanatukanwa, akasema nilikuwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, nikamsikia kwa masikio yangu na nilimuona kwa macho yangu wakati anazungumza, na moyo wangu ulihifadhi. Anatoa sasa, kama nimeambiwa, nimesikia kwa masikio yangu, sami'at udhnaya, masikio yangu yalisikia na macho yangu yalimuona, waraat ainaya, macho yangu yakamuona Mtume wa Mwenyezi Mungu, na moyo umehifadhi. Nilimsikia akiwataja hao mnawatukana 10, akasema peponi, Abu Bakr fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Ali ibn Abi Talib fil janna wa Abu Ubaida Amir bin Jarrah fil janna wa Zubair fil janna wa Sa'd ibn Abi Waqas fil janna wa Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nawfal fil janna wa Abd al-Rahman ibn Auf fil janna. Thumma qala law shi'tu an usammi lakum al-ashir lafa'altu. Mkitaka niwatajie wa 10 pia namjua, mmewataja 9. Watu mtaje mtaje, akasema ni mimi. Mimi hapa. Mimi. Inda al-ada. Kashachukua, anakwambia nilikuwepo, nilimuona na moyo wangu ulihifadhi, kisha akawataja 9. Afu wa 10 asema namjua, na mkitaka pia nitawaambia. Asema ni mimi hapa. Talha, sio mimi jamani, Talha bin Ubaidillah asema wa 10 ni mimi. Kwa hiyo hawa viumbe walikuwa makini wakati wanapokea, lakini walikuwa makini wakati wanafikisha elimu. Kila ulivyokuwa na falsafa, kila ulivyokuwa na akili. Na ndio maana mimi napenda sana huu msemo ambao uliosemwa, qifu haithu waqafa alqaum, msiingize akili zenu, simameni pale waliposimama watu. Fa innahum an ilmin waqafu, hawakusimama hivi isipokuwa walisimama kwa ilmu. Kuna baadhi ya matabi wanakuja wataka kudharau masahabi, wanakuja na hamasa. Kuna mmoja anamfuata Abu Dharr, anaambia mimi kama ningekuwepo nasali ningemuuliza Mtume mimi sallallahu alaihi wasallam. Aambiwa na Abu Dharr, wewe tulia, una swali gani wewe utakaomuulize Mtume wa Mwenyezi Mungu? Hatukumuuliza sisi. Swali gani? Kama nina swali moja tu. Hamasa zimempanda. Na swali moja. Haya, swali gani? Mimi ningemuuliza Lailatul Isra wal Mi'raj, Ya Muhammad, hal raaita rabbaka, je, ulipokwenda mbinguni huko ulimuona Mola wako? Akamwambia tulia, mmemuuliza mimi swali hilo, mimi hapa ndio nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana hakika tunapozungumza, na wallahi mimi nafurahi nikiwa nafanya muhadhara na shekhe wangu yupo, nakutana naye katika maeneo mbalimbali, na shekhe namfuatilia kwenye mitandao sana. Naomba Mwenyezi Mungu ampe afya njema na nuru ya elimu ifike mbali. Hakika hawa watu walifika mbali mno. Anapopokea anatoa wasfu ambao unakamilika vile alivyopokea ndivyo hivyo hivyo anavyofanya. Lakini akitoka kwenye kupokea akiwa anaelezea sasa, basi anafikia lazima aelezee vile vile. Ila katika baadhi ya maeneo ambayo sijui kama kuna sahabi alifanya hivyo, lakini nadhani kuna sababu. Mtume Mwenyezi Mungu siku moja alichukia akasema, ya ibna Adam, ya ibna Adam, kwa nini unafanya kiburi? Wewe ni nani? Waqad khuliqta mithla hadha, umeumbwa mfano hivi. Kisha Mtume akatema mate yake kwenye kiganja. Wanasema masahaba hii hakuna aloifanya. Mnajua kwa nini? Mnajua kwa nini jamani? Masahabi wakipokea wanakuja wanaelezea vile vile. Sijaona sahabi naye alifanya alafu akatema akaonyesha, waqad khuliqta mithla hadha, umeumbwa hivi. Au mfanye sasa. Sheikh anasema sifanye. Mnajua kwa nini? Mate ya Mtume wa Mwenyezi Mungu sio machafu kama ya kwetu. Masahabi ilikuwa Mtume akitawadha wanajipaka. Na kama utaka ujue mate ya Mtume wa Mwenyezi Mungu yana sharafu, ni siku ile Mtume anasukutua, kuna binti akapita akamtia maji ya uso. Basi yule binti akajifutafuta hivi akaenda zake. Hakuzeeka. Hakuzeeka. Lakini najua kama ungemtemea wewe kwa uchache angepata upofu. Yaani ingekuwa ni mtihani. Mtu akibakisha maji tu hunywi. Kwa leo wallahi natamani hii maudhui nimeikusanya kusanya maeneo mbalimbali, sijakuta mwanachuoni ambaye kaiandika ikawa ni kitabu cha jitegemea. Sahabi atoa wasfu wa vitu, ukiviangalia kama vipo mbali, lakini kuna vitu wameviona wala hawajaambiwa, vile Mtume alivyofanya nao wanafanya hivyo hivyo. Na akija anaelezea sema Mtume naye alifanya hivi sallallahu alaihi wasallam. Nukta ya tatu, inda tatbiq, sahabi alivyokuwa akapokea afundisha wengine, lakini yeye mwenyewe katika majali ya amal kufanyia kazi. Imekuja hadithi ya Sufyan an Ambasa an Hafsa zawji nabii sallallahu alayhi wasallam. Hadithi kapokea Safwan ikitoka kwa Ambasa ikitoka kwa Hafsa ikiingia pa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu atikisali rakaa 12 za sunna, bunia lahu bihinna baitun fil janna, atajengewa nyumba kwa sababu ya rakaa za sunna za kablia na baadia hizo, atajengewa nyumba peponi. Anasema Hafsa, ma taraktuhunna mundhu samituhunna min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sijaziacha tangu nizisikie kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja Ambasa ambaye kapokea kwa Hafsa, asema hata mimi pia sijaziacha tangu nizisikie kwa Hafsa. Sufyan asema na mimi ma taraktuhunna mundhu samituhunna an Ambasa, na mimi sijaziacha tangu nisikie kwa Ambasa. Kwa leo wapokezi wote Kila mmoja kwa kuona utukufu ule hakuna aliacha. Na ndio watu wasema kwamba sio kwamba ni wazungumzaji tu, akiingia hata kwenye utendaji wale, kila anayepokea anapokea kwa ajili ya kuifanyia kazi, kila anayepokea apokea kwa ajili ya kufanyia kazi. Hafsa tangu asikie kwa Mtume anasema sijaacha, Mtume mwenyewe hajaziacha. Ambasa tangu asikie kwa Hafsa hajaacha. Sufiani tangu asikie kwa Ambasa naye hajaacha. Tumebaki sisi hapa, mimi na wewe tumezisikia, alafu kwale ni kizazi cha kipekee katika upokeaji, uelezaji na vile vile katika njia ya kuweza kuyafanyia kazi. Hadithi nyingine, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu akiwa na mkewe Fatima. Fatima anakuja kwa babake. Alipofika nyumbani, Mtume Mwenyezi Mungu hayupo. Kakutana na mama yake Aisha. Akamwambia, mama, nimekuja, nimepata habari baba amekuja na wajakazi wengi, watumwa wengi, nafanya kazi za nyumbani peke yangu, natamani nipate binti ya mjakazi anisaidie kazi za nyumbani, mkono wangu huu waniuma kwa sababu ya kusaga chakula kwa mawe. Akamwambia, usiwe ni kweli, wajakazi wapo wengi sana, akija Mtume wa Mwenyezi Mungu tamfahamisha. Mtume mpaka anaingia Isha, anaambiwa habari za mwanawe kipenzi chake Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa na mfanyakazi wa ndani, kiumbe bora radhiallahu ta'ala anhu. Mtume Mwenyezi Mungu apata zile habari, akaondoka akenda nyumbani kwa mwanawe Fatima. Afika na wakuta ndio wamesimama watakwenda kulala. Kawaambia, ala rislikuma, bi maana kama nisubirini hivi, nisubirini. Kisha akaambia amepata habari za ujio wa Fatima kutaka mjakazi amsaidie kazi za ndani, lakini akaambia mkienda kwenye vitanda vyenu nataka kulala, sabiha, watu wawili 33, sema subhanallah subhanallah 33, wahmida 33, sema alhamdulillah alhamdulillah 33, wakabbira 34, nasema Allahu akbar Allahu akbar mara 34. Hiyo ni bora, khairul lakuma min khadimin, ni bora kuliko kuwapa mfanyakazi, ni bora kwenu kuliko kuwapa mtumishi. Fatima akatosheka, ikawa usiku akitaka kulala azileta hizi. Tazitaja faida yake, japo inawezekana zimesahaulika, si twajua za kumaliza sala, lakini kuna 33 subhanallah katika kitandani, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34, ambayo itakuwa ni 100 kwa ujumla. Hiyo ni khairul lakuma min khadimi, ni bora kwenu kuliko kuwa na mfanya kazi wa ndani. Qala Ali ibn Abi Talib, fa wallahi ma taraktuhunna mundhu samituhunna min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sijaziacha tangu nisikie kwa mtume siku hiyo sallallahu alaihi wasallam. Kuna bwana mmoja akamfanyia tajiz, sema wala leta Siffin, hata ile siku ya vita baina yeye na Muawiya, asema hata usiku ule pia nilileta. Kwa leo walikuwa wakitoa, wakipokea wasfu wa ilmu wakiufikisha, lakini wakiufanyia kazi katika hali ya juu. Asema hata ule usiku wa Siffin niko kwenye vita, hata siku ile pia mimi nilileta. Anasema Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, faida ya adhkari hizi wakati unaingia kitandani, mojawapo ni kuondosha madhambi.
Umeshatoka huko mpaka umefika pale, mojawapo ni kufutiwa madhambi na Allah Subhanahu. Na ukiingia kitandani mara nyingi ni sehemu ya kusengenya. Sasa umeepukana na kusengenya kote, ukishaingia kitandani tu ukamkuta mwenzako akusubiri mke alafu ndio mwanze tena, za kaanza astaghfirullah, ngoja nikwambie mume wangu. Ukisikia mtu anaanza istighfar tu ujue kuna kitu ataka akupe hapo. Shekhe, sipo hiyo. Naam. Kwa hiyo ile ni kufuta madhambi yale yaliyobaki baki mpaka uingia kitandani. Lakini nyingine ambayo amesema Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi, inaondosha uchovu, inaondosha uchovu wa mchana kutwa. Akataja faida nyingine vile vile, sema hata hizi pia zinakupa nguvu ya mtu mwingine wa ziada. Yaani kama wewe unaweza kufanya kazi za watu wawili, na faida nyinginezo mbalimbali. Sehemu shahid aliposikia sema ma taraktuhunna mundhu sami'tuna min rasulillah sallallahu alayhi wasallam, sijaacha tangu nizisikie kwa mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam. Na sehemu yangu ya mwisho katika muhadhara ambayo napenda nihitimishe pamoja, nasema maudhui kama hii ina faida nyingi sana kuweza kuwaonesha masahabi namna gani walivyokuwa makini wakati huo wanapokea sheria, lakini vile vile walivyokuwa wameifikisha, lakini vile vile namna gani walivyokuwa na utayari wa kuweza kuifanyia kazi katika mazingira ya aina yoyote vile. Nukta ya nne ya athari ya mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa masahabi zake, namna gani walivyokuwa wanapokea, alafu wanatofautiana ufahamu, alafu wanakuwa kila mmoja anamheshimu mwenzake. Na hili ni kubwa sana. Mimi niwashukuru waumini wa jiji la Dar es Salaam, tena hasa msikiti wa Kichangani, msikiti mkubwa na kwa hadhira kubwa ambao mmejaa. Nakumbuka kuna miaka kadhaa nilikuja nikafanya muhadhara hapa, nilikaa na watu 12 kwa kuhesabu. Lakini leo mashallah na hadhira imekuwa kubwa sana. Inaweza kama kulikuwa na mpira siku hiyo labda au vipi, maana Dar es Salaam kushakuwa na mpira bwana huwezi kupata mtu. Na leo ni mara yangu ya pili, na pia nafurahi ikiwa pembeni yangu kuna shekhe, kiasi kwamba najua mwisho mwisho nitamwachia maiki angalau basi aupendezeshe huu muhadhara. Mimi katika soma yangu kama ni wataalamu waliobobea, wewe nishakujua wewe, wataka unipinge tu wewe nishakujua wataka unipinge tu. Asema hapana, mimi naona nastahiki zaidi kwa jambo hili ni fulani, mimi sitaki kwamba nikupinge wewe. Asema mata wafaktani ya Umar, ni lini nilizungumza jambo ukaniafiki wewe? Mata wafaktani ya Umar, lini mimi nikasema jambo ukasema he, kama alivyosema Abu Bakar, lini? Mwanachuoni Suyuti ndio mwenye ubingwa huu sana, kakusanya hizi akwali akafikisha kama 30 na maeneo ambayo amempinga Umar Abu Bakar, pamoja inawezekana atakuwa zaidi ya hivyo katika maisha yao. Hata wakati huo zama za utawala wake Abu Bakar, ilikuwa anaona kwamba mtu, ilikuwa watu wakipata ushindi, zile mali zinagaiwa ardhi kwa wale waliokwenda kwenye vita. Omar utawala akasema haiwezekani hivi bwana, kutakuja vizazi itakuwa hawana ardhi, itakuwa ardhi zote zimechukuliwa za familia. Hapana, mimi naona tofauti. Akabadilisha. Ngoja niulize swali, angalau nichangamshe muhadhara kidogo. Shekhe wangu wafiki vipi?
Tukipigana tugawane, tutagawana ngawira, lakini ardhi tusigawane. Rai ya Umar, kutakuja watu hawana maeneo, itakuwa yameudhiwa na baadhi ya watu wachache. Lakini zama za Abu Bakar ilikuwa na kwamba watu wakiingia kwenye vita na wao ndio walioingia damu zao zikatoka, wagawane kila kitu mpaka maeneo. Rai ya Umar au Abu Bakar, shekhe wangu tugawane kiasi. Ahsante, mashaallah, mashaallah. Shekhe wangu asemaje? Hivyo hivyo. Rai ya Umar. Sheikh Sharif asemaje? Zote mbili. Zote mbili kwa wakati wake. Zote mbili kwa wakati wake. Hii ilikuwa ni mwanzo mwanzo wa Uislamu. Hii nyingine Uislamu ushakuwa mpana kabisa, kuna watu wengi, haiwezekani kwamba watu wachache wafaidike. Hii ndio rai alikuja nayo Ibn Taymiyyah, akasema kila wote wako ndani ya sawa, huyu kwenye kipindi chake na huyu naye kwenye kipindi chake. Ala kulli hal, walikuwa wanaheshimiana na wanapendana. Hoja mimi katika kitu ambacho kinachonishangaza, malaika aliyewakilishwa kutia roho na malakul maut hawana ugomvi. Mmoja aua, mmoja awisha. Na inawezekana wal ilmu inda Allah, ndani ya tumbo kaipuliza roho hata wiki haijafika, malakul maut aje aitoa, yule Allah hana ugomvi naye. Hana ugomvi kabisa. Mimi nahisi kama ingekuwa ni wewe ungekuwa na ugomvi naye. Mimi nimefanya kazi kubwa hivi. Wewe ushatumwa nalo pulize roho, haya basi kazi yako imeisha. Huyu akaja baada ya sekunde kadhaa tu akatoa roho yule kaondoka. Lakini bwana husikii ugomvi. Na ni kauli ya Allah, wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Hakuna yoyote kati yetu isipokuwa kila mmoja ana eneo lake maalum kapewa na Allah Subhanahu wa ta'ala. Sasa nilikuwa mimi naishi hawa masahabi hawa wawili walikuwa wanakhtalifiana kwenye vitu vingi mno. Yaani peke yake wahitaji muhadhara. Khilafu ya Abu Bakar na Umar inahitaji muhadhara peke yake. Umar al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu alipopewa utawala tukamuuzulu Khalid. Huyu bwana huyu kaka kama Abu Ubaida. Kupewa tu kwanza kaanza na hilo. Japo rai yangu mimi naona zaidi huyu amepatia. Nani shekhe wangu? Kumchagua kiongozi wa majeshi. Nani? Abu Ubaida na Khalid bin Walid. Kwa hiyo ndio top viongozi wa majeshi. Hajazeeka aondolewa wala hajastaafu. Elimu ya kivita bado anayo. Kiongozi ambaye hajashindwa kujivita aondolewa. Pamoja na yote alikuwa chini yake, pamoja na mkhalifu. Watukufu wa Islam, nikizungumzia hii maudhui ni pana mno. Sifa wanavyopokea, wanamwangalia mtume mpaka lugha ya mwili, makunjo na kila kitu. Akishapokea vile anavyofikisha, afikisha vile vile. Akiingia eneo la kuifanyia kazi, utakuta yeye ndiye wa mwanzo. Hakuna kipindi inaweza sema kwa anaweza akasema kwamba kulikuwa na kipindi fulani nilisahau. Akiingia kwenye eneo la ufahamu, kwamba huyu kachukua ufahamu huu, huyu kachukua ufahamu huu, kwa ni tofauti. Bali watukufu wa Islam, viumbe ambao ilikuwa namfahamu mtume wa Mwenyezi Mungu kikweli kweli ilikuwa ni wanafunzi wake. Kuna hadithi ya ajabu imekuja, alimwambia Abbas, ya Abbas, idha jaa almalu min albahraini utika hakadha wa hakadha wa hakadha. Abbas, vumilia, kuna mali zikija kutoka Bahrain nitakupa hivi, nitakupa hivi, nitakupa hivi. Mtume wa Allah akafariki.
Kabla mali haijakuja. Mali ikaja kwenye kipindi cha utawala wa Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Akawatangazia masahabi, nani aliahidiwa na mtume wa Mwenyezi Mungu kupewa sehemu katika hii mali. Akaja Abbas, mimi hapa mtume aliniahidi. Alikuahidi atakupa kiasi gani? Aliniambia hakadha wa hakadha wa hakadha. Viumbe bwana, subhanallah. Masahabi walikuwa na ufahamu wa kipekee, na ndio maana waliteuliwa waishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya jamani, tumpe shilingi ngapi Abbas? Mali hizo hapo. Kaambiwa atapewa hakadha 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 hakadha, shilingi ngapi? Tumpe shilingi ngapi jamani? Tuanze na laki ngapi? Ambayo kafanyika hakadha. Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala tatbiqan, atekeleze ule muradi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia Abbas, nenda ukafunue pale. Akaenda akafunua, ambia achukua. Akachukua hakadha, akaeka, zikahesabiwa, akapewa mara mbili nyingine. Hakadha ya kwanza ndio hii, labda ni 500,000, akapewa milioni. Kufasiri hakadha wa hakadha wa hakadha. Walikuwa makini sana masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi kinachoshangaza wallahi, sisi hata tukizozana wakati mwingine ni uchache wa kufanya tafiti basi. Wallahi hakuna. Ndio maana pia kuna baadhi ya vipindi wanawachuoni walisema mlango wa ijtihadi hamna, kwa sababu kila kitu kishamalizwa. Japo kauli hii si sahihi. Sema mlango kwamba ujitahidi sana wewe uingize ya kwako, huu mlango umefungwa kwa sababu hawa watu walikuwa na upeo mkubwa wa akili, wamaliza kila kitu. Sasa watukufu wa Islam, eneo letu la nne walikuwa qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabii, Allah akawateua wasubia na mtume wa Mwenyezi Mungu. A'maquhum ilma, walikuwa na ilmu ya ndani. Aqalluhum taqallufa, walikuwa hawajikalifu sana. Walikuwa vile aqalluhum khilafa, walikuwa ni wachache wa khilafu, hasa khilafu zile ambazo zinawezekana tumezizoea, jambo dogo linafanywa kubwa mpaka inafikia katika sura ambayo inapoteza hata ule Uislamu wetu. Nimalizie na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema baada ya kumaliza vita vya Khandaq, akapewa amri na Allah kupitia Jibrili kwamba aende kwa Bani Quraidha, aende akawatoe. Mtume akatoa agizo haraka sana, karibu na sala ya alasiri, asema man kana minkum samian mutian la yusalliyanna al-asra illa fi Bani Quraidha, yule ambaye itakuwa ni msikivu na ni mtiifu asisali sala la asiri kabisa mpaka afike Bani Quraidha. Hadithi hii ikafahamika tofauti. Baadhi ya masahabi wakafahamu kwamba Mtume alikusudia uharaka, sala imeingia hatujafika Bani Quraidha, Mtume wa Mwenyezi Mungu alikusudia tufanye haraka, kwa wale tusali hapa tulipofika, alafu tuendelee na safari. Kundi wakasema hapana, Mtume amesema man kana minkum samian mutia la yusalliyanna al-asra illa fi Bani Quraidha. Wakachukua kwamba haitosihi sala zenu kama mtasali njiani. Masahabi wakatawanyika na kauli mbili hizo. Watukufu wa Islamu, waliochukua lafzi ya Mtume vile ilivyotoka wakaenda wakaswali Bani Quraidha, waliochukua ufahamu wakaswali njiani. Katika jambo la ajabu, Mtume wa Mwenyezi Mungu aliwanyamazia. Sheikh Uthaymeen rahmatullah asema hivi, Mtume alinyamaza akawaangalia wote walikuwa wako ndani ya haki.
Japo kuna ambao waliipatia zaidi nasi, lakini wote walikuwa ndani ya haki. Lafdhi basi ilikuwa waswali Bani Quraidha, ufahamu waweza wakaswali njiani afu akawahi. Wako wapi watu wa lafdhi kwamba swala haisi mpaka Bani Quraidha? Hamna. Maamuma wakishangani jamani na maeneo mengine, lafdhi la yusalliyanna al-asra illa fi, hakuna. Kuna maeneo mengine lafdhi ya mtume atakiwa ibebwe vile vile bila mabadiliko, lakini kuna maeneo mengine twabeba ufahamu wa ile lafdhi. Masahaba akatawanyika katika kauli mbili. Sheikh Uthaymeen anasema hivi, mtume aliwanyamazia na wal ilmu inda Allah, kwa sababu aliwanyamazia upeo wao na ufahamu wao, hawakugombana. Wale wakaswali njiani na wale wakaenda wakaswali kule pamoja. Waliopatia ni wale waliochukua ufahamu wakasali njiani kisha wakawahi. Watukufu wa Islam, nilipenda katika kuandaa maudhui yangu ya kipindi hichi niizungumze na mwisho naimalizia. Kila tukisoma tutawapenda masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila tukisoma ndiyo tofauti zetu zitapungua. Kila tukisoma tutayaona mengi zaidi ambayo inawezekana hatujayaona. Naomba nishie hapa, wallahi niwashukuru sana.